Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Dhalika alkitabu la rayb fihi hudan lilmuttaqin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين وبعد. Ndugu wahudhuriaji na wahusika wa jambo, tukiongozwa na mgeni rasmi, kiongozi mlezi, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, mlezi na raisi wa taasisi ya Al-Hikma Said Abdul Qadir Al-Ahdali, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh wetu Ali Khamisi Ngeruko El Kasaji, raisi wa Hay'atu Kibari Al-Muslimin Sheikh Abdallah Ibn Salih Ndauga, baba yangu Sheikh Talib Ahmad Abdallah, mjumbe wa kamati ya Hay'atul Ulama, rafiki yangu na mkwe wangu mstaafu, kaimu shekhe wa mkoa, lakini mufti kwa ridhaa yako naomba nimwite shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Ile kaimu niitoe kwa muda na inshallah Mungu ataiwafikisha itaondoka moja kwa moja. Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, rafiki yangu mwenyeji wangu Sheikh Nuruddin Kishki El Ahdali, hao wote nao masharifu japokuwa hawaitwi masharifu. Kwa niaba ya waliotajwa wazee wetu, aliyetangulia Sheikh Suleimani Amrani Kilemile na mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman El Albani El Kasaji, nimeombwa kwa dakika 5 na mpaka sasa nishatumia 3, bado 2. Nieleze utukufu wa Qur'ani. Nitumie aya 2 tu zitutoshe, na hasa kwa kuizingatia dakika. Qur'ani unapoitafutia utukufu wake, unatakiwa kabla ya kwenda kwenye yenyewe ijieleze, utafute utukufu wa Qur'ani ilipotoka. Mara nyingi sana pesa iliyotoka mfuko wa shati ina tofauti sana na mtu kwambia subiri naenda benki. Akili ya kibinadamu kwa kuwa anakwenda benki mzigo utanona kidogo, tofauti na aliyefyatua mfuko wa shati, uzito wake ni tofauti. Kitabu kinachokaliwa watu wakakijadili, tunakifanyaje, bali ikafika wakati kukifanyia marekebisho, ni tofauti na kitabu ambacho tokea kilipokuja hakijawahi kufanyiwa marekebisho, bali kinafiti katika kila muda na kwa kila aina ya watu, bali katika kila aina ya mazingira. Tukifika katika mazingira ya kiuchumi, Qur'ani inatosha kuwa ndiyo dira ya kiuchumi. Tukienda katika mazingira ya ulezi, Qur'ani inatosha kuwa ndiyo chombo cha kukipitia ili kufanya kazi ya ulezi, kwa sababu kitabu chenyewe kimetoka mbinguni, mtoaji ni Allah, na mtumwa wa kupeleka hicho kitabu kutoka kwa Allah akateuliwa yule aliyekuwa ndio rais wa malaika wote, Lakini nani akabidhiwe kitabu hicho? Akateuliwa mtu ambaye yeye ndio atakayekuwa hitimisho la mitume wote. Innahu la yursalu ila adhimin illa man kana adhima. Siku zote hawezi kutumwa kwenda kwa mheshimiwa isipokuwa yule ambaye yeye ni mheshimiwa. Lakini hili linatujulisha ikiwa anakwenda kwa mheshimiwa, kutoka kwa mheshimiwa na kutoka kwa mtukufu ambaye ni Mola Jalla Subhana, ni dalili kilichopelekwa ni kitu cha aina yake. Allah akasema dhalika alkitabu la raib. Kwanza Mungu akatumia lugha ya heshima na kukulazimisheni musafirishe akili. Akusema hadha alkitab, katumia dhalika. Istumilat isharatu albu'di liuluwi manzilati alkitab. Hicho kitabu cha Qur'ani la raib, hakina shaka ya aina yoyote, si katika maandishi, si katika maweko, si katika maana, na wala si kuhusu anayekisema wala aliyetumwa na wala kilipotoka. Sasa fihi hudan lilmuttaqin, ndani ya kitabu hiki kuna muongozo na dira kwa kila wale ambao wanatamani wafike katika level ya uchamungu. Wenyewe wanasema ni majazu na akli, kwa maana ya kwamba kama kuna mtu shida yake anataka kuwa mwema, anataka kuwa mcha Mungu, asihangaike kutafuta chochote, ashike Qur'ani, tutamuelekeza. Nenda pale unatoboa, nenda pale, nenda pale, nenda pale. Mazingira yote ya dunia, mpaka inafika wakati dunia inawaogopa sana Waislamu, ijapokuwa baadhi ya Waislamu hawajui kwamba wanaogopwa kidunia, sio kwa sababu kitu kingine, si kwamba tunavaa majoho mazuri, makoti mazuri, kanzu nzuri, kofia nzuri, ni kwa sababu ya kuwa na Qur'ani tu. Ni kitabu ambacho tunaweza tukakitumia katika kila idara. Dhalika alkitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin. Lakini aya nyingine ya pili na ya mwisho katika kueleza utukufu wa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hii ni kuonyesha ni namna gani kitabu cha Qur'ani kinatakiwa kitoke kwa kila yule ambaye ajijua kwamba nimekisoma walau mistari miwili, kiende kwa mwingine. Hii ni fardhi ain. Kila aliyejua Qur'ani anatakiwa aitoe katika moyo wake, aipeleke kwa mwingine. Nilipata kusema katika dua ya mzee wangu, rafiki yangu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, niliwaambia kifo cha mzee Alhadi si jambo, kwa sababu yeye hawezi akazidia kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinachowaumiza vijana, man ba'dahu, man ba'dahu, ile sura ambayo alikuwa anajivika nayo mzee Alhadi kwamba yeye ni mwalimu wa Qur'ani lakini pia ni mlezi wa watu wa Qur'ani, hapati kumuona msomeshaji, msemaji, akahisi kuna ishara ya kukosea, ila atamtafuta aseme naye. Yani hili ndio lilikuwa dhiki. Nani anaweza kusema na watu? Kuna watu wakawaona watu wanakosea, anabaki kunungunika huko, hamwiti, hakai naye. Yani inaonekana mzee yule aliathiriwa na Qur'ani. Qur'ani aliisoma, Qur'ani ilimlea, Qur'ani akaamua sasa aishi nayo katika maisha yake. Vijana wanasoma Qur'ani, wajue wanaihifadhi Qur'ani. Wa innahu ladhikrun laka, na hakika kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Qur'ani katika maana zote ndiyo mfumo kamili wa maisha yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Qur'ani ndiyo dira ya maisha yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Qur'ani ndiyo ukumbusho wa maisha yako ewe Muhammad katika tafsiri zote, lakini si peke yake, waliqaumika. Lakini pia Qur'ani ni dira ya maisha kwa wafuasi wako wote ambao ni mimi na wewe na wale ambao wanatusikiliza. Lakini mwisho wa siku, wasaufa tusalun. Hili ndilo la kulitazama.
Maana wasaufa tusaluna be, na kwa hakika, kwa hakika mtaja kuulizwa kuhusu Qur'ani. Nini mchango wako uliifanya kuhusu Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani ndiyo kila kitu. Jamii yote na makelele yote hii haya yanayotokea katika dunia, solution ni Qur'ani. Na Qur'ani ndio inaweza kumfinya mtu akajijua napatia nakosea. Qur'ani ndio inaweza akamfinyanga mtu kujua katika maisha ya dunia kuna mkubwa, kuna mdogo, kuna uhalisia, kuna ujanja ujanja, kuna mipango na kuna dini. Ukisoma Qur'ani unajua sasa hii dini, hii mipango. Sasa ndugu zangu katika imani, dakika zangu 5 mpaka 7, naamini nimetumia 7 mpaka 8. Niwaombe, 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 kila mmoja ajiulize, mimi nina mchango gani kwa Qur'ani? Mimi jukumu langu nini? Nimeifanyia nini Qur'ani? Sio Qur'ani inanifanyia nini mimi. Na vijana, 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 sina maana hiyo, lakini tu tahadhari. Tusisome Qur'ani, tusihifadhi Qur'ani eti kwa mawazo ya kuja kupata gari, nyumba, kompyuta na mengineyo. Qur'ani ukiitumikia kiuhalisia, maisha yako lazima, lazima yatabadilika. Itumikie kwa ikhlas. Masala ya gari, nyumba, kompyuta vitakuja vyenyewe. Qur'ani ukiitumikia kiusanii na ukipata vitaondoka pia kiusanii. Kama ulivyopata kiusanii vitakuja kuondoka kiusanii. Acha zije kwa kheri na baraka vyenyewe, kwa baraka ya Qur'ani yenyewe inaleta kila kitu. Tusiwaze majumba. Na wazazi, tusiwaweke watoto zetu kwa kuwatolea ukali, utakosa gari, mbona upitii? We acha kila kitu kitakuja chenyewe. Hadha wabillahi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.